Hizi ni tofauti tano kati ya mapenzi na upendo. Kumekuwa na watu wengi wanachanganya sana hivi vitu. Mtu anashindwa kuelewa upendo ni nini, mapenzi ni nini. Sasa leo nimekuletea tofauti tano kati ya mapenzi na upendo. Sio kitu kimoja, japo wengi huvijumuishaga kama kitu kimoja kwa kuchanganya mambo, lakini vitu viwili tofauti, japo vinaweza kuwa na maana moja kutokana na watu husika, na wewe anasema hichi, wanasema hichi. Tofauti ya kwanza, asili ya hisia. Tunavyosema asili ya hisia katika mapenzi, mara nyingi huanza kwa mvuto wa kimwili au hisia za haraka, ambapo kwa Kiingereza tunaita romantic attraction. Ndio maana kuna ile watu wanaweza kusema kuwa tumeonana leo, tumalizane leo, umeelewa? Ile kuwa tumeonana tu leo, tukamalizana leo, tukanini leo, si umeelewa? Hiyo ni mapenzi. Lakini asili ya hisia katika upendo mara nyingi ni hisia ya kina inayojengwa taratibu, na inaweza kuwa ni hisia ya kimapenzi au la. Hapo nadhani tumeelewana katika asili ya hisia. Tofauti ya pili, kudumu. Tunavyosema kudumu inamaanisha nini? Mara nyingi kwenye mapenzi inaweza kuwa ni ya muda mfupi au ya haraka sana, au yenye hisia zenye kubadilika za muda mfupi mfupi kulingana na hali halisi. Lakini kudumu katika upendo mara nyingi huwa ni upendo wa muda mrefu na aga unadumu hata pale ambapo unakuwa na changamoto. Yaani kunaweza kuwa na changamoto nyingi, changamoto nyingi, lakini bado upendo unasimama. Mtu na ndugu yake wanagombana, familia yake na wazazi wanagombana, lakini mwisho wa siku kesho unashangaa wanaongea. Mtu na mpenzi wake wanagombana, wana nini, lakini mwisho wa siku kesho tena unashangaa wamesimama wanaongea tena, mahusiano yanaendelea. Kwa hiyo huko ni kudumu. Katika mapenzi tumeona tofauti yake, kwa inaweza kuwa ni ya muda mfupi sana, yani wakati mfupi kutokana na hali halisi ilivyojengeka. Lakini kwenye upendo haga ni ya kudumu. Yaani upendo haga unadumu, haijalishi changamoto gani zinapitia, upendo unakuwa unasimama katikati na unakuwa na nguvu kuliko changamoto zile ambazo zimejitokeza. Tofauti ya tatu, kiwango cha kujitoa. Mapenzi wakati mwingine hujikita zaidi kwenye kupata furaha binafsi. Yaani kwenye mapenzi mtu anaangalia yeye ajiridhishe yeye, kila kitu ajifanye, yani afanyiwe yeye, vile vitu vyote vizuri afanyiwe yeye, yani yeye kwa mapenzi yake, yani yeye ndo anafeel ni mapenzi. Umeelewa? Hiyo ni kiwango cha kujitoa. Yeye anakuwa hajitoi sana, lakini mwenzake kama ni katika mahusiano anataka mwenzake ndo amfanyie zaidi, yeye asijifanyie zaidi, yani yeye asimfanyie mwenzake zaidi, yeye ndo afanyie zaidi. Zawadi apewe yeye, kila kitu apewe yeye. Umeona? Kama ni familia nyumbani, yupo na ndugu zake, anataka ndo apendelewe, nguo za sikukuu anunuliwe nzuri, kila kitu apewe yeye, kipaumbele apewe yeye. Umeelewa? Hiyo ni katika mapenzi. Ila upendo unahusisha kujitoa, kujali na kuweka maslahi ya mwingine mbele. Yaani kama si ni ndugu, bora apate ndugu yangu afu mimi ndo nifate. Kama tuko kwenye mapenzi, yani bora mimi nisile lakini mpenzi wangu ale. Huo ni upendo. Kwa hapo tumeona tofauti ya mapenzi na upendo katika kiwango cha kujitoa. Tofauti ya nne, aina ya uhusiano. Mapenzi mara nyingi huhusishwa na uhusiano wa kimapenzi pekee. Mtu na mpenzi wake wamefanyaje, wamefanyana mapenzi, wamefanya mapenzi. Ila upendo huhusisha upendo unaweza ukawa mama, wa baba, wa mtoto, wa jirani, wa ndugu, wa rafiki. Na ndo maana kuwa hapa hivi ndo naomba mnisikize kwa makini. Mara nyingi mtu unaweza kumwambia kuwa mama nakupenda, ukaambia pia na mpenzi wako nampenda, ukaambia na mtoto wako nampenda. Hapa tofauti ndio ilipo. Mama unampenda kwa upendo, ni upendo unasimama pale. Lakini mpenzi wako unaweza ukawa unampenda kimapenzi na isiyo kiupendo. Lakini kama mpenzi wako kukiwa na upendo pia lazima mapenzi yasimame. Huwezi kumpenda mamako babako kimapenzi, utaonekana wewe ni mpungufu wa akili, au kumpenda mtoto wako kimapenzi, utaonekana una matatizo. Lakini mpenzi wako unaweza kuwa na upendo naye wa kimapenzi. Lakini baba, mama, ndugu ni upendo tu ambao upo, yani ni upendo ambao unasimama, sio mapenzi ila ni upendo. Hapo nadhani mmenielewa katika hiyo pointi. Na wengi sana age na watatiza hapo, lakini hapa nahisi nimeelezea vizuri, unaweza kuwa umeweza kunielewa. Tofauti ya tano na ya mwisho, uhalisia wa hisia. Mapenzi huwa na msisimko mkubwa sana, lakini mara nyingi huwa hayana uthabiti, yani anakosa uthabiti. Ila upendo ni wa kweli zaidi, wenye utulivu Na unaoambatana na uvumilivu zaidi. Huo ni upendo na sio mapenzi. Kwa umeweza kuona tofauti ya mapenzi na upendo. Kwa kifupi tu naweza kumalizia kwa kusema kuwa mapenzi ni sehemu ya upendo, lakini si kila upendo ni sehemu ya mapenzi. Umenipata au bado?